Thank you, Jesus. Hallelujah. Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani unitawale. Jesus. Glory to Jesus forever. Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani unitawale. Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani unitawale. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We give you the glory, Lord. Shuka, ewe Roho, shuka, utende mema. Thank you, Jesus. Shuka, ewe Roho, shuka, utende mema. Shuka, ewe Roho, shuka, utende mema. Thank you, Lord. Oh, shuka, ewe Roho, shuka, utende mema. Thank you, Lord. Glory be unto you forever. Shuka, ewe Roho, shuka, utende mema. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Thank you, Jesus. Oh Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Jesus, we praise your name. Hallelujah. Oh Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Glory be unto you forever. In the name of Jesus. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Unaweza kuabudu Mungu pamoja nasi kwa jina la Yesu ukiwa mahali ulipo. In the name of Jesus, ungana nasi, tunakukaribisha ili tukaweze kushiriki pamoja. In the name of Jesus. Hallelujah. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Glory to Jesus. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Jesus, hallelujah.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Glory be unto you forever, Lord. In the name of Jesus, you are so wonderful. We worship your name. We give you all the glory, dear Lord. In the name of Jesus Christ, receive all the honor, dear God. Receive all the praise, O Lord. Receive all the honor, dear God. In the name of Jesus Christ, be thou glorified, dear Lord. Asante kwa wema wako Imanueli. Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa uwezo wako Baba. Asante kwa nguvu zako Imanueli. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mfalme mkuu. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Baba, kwa sababu wewe unatosha, kwa sababu wewe unaweza. Pokea sifa zote Bwana, pokea heshima zote Baba. In the name of the Lord Jesus Christ, we worship you, Lord, for this wonderful moment, oh Lord, in your presence. Thank you for your grace. Thank you for your love, oh God. Thank you, Father, because you are so faithful. We praise you and we honor you. We give you all the glory, dear Lord. We magnify your name. Hakuna aliye kama wewe. Wewe unatosha, wewe unatawala, wewe unatamalaki milele. Wewe ni Bwana milele, wewe ni Mungu. Oh, tawala Baba wa mbinguni. Oh Jehova, tamalaki sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wote ambao wanatazama. Oh my God, I declare the favor of God upon each and every one of them in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for your power. Thank you, Lord, for your glory. In the mighty name of Jesus Christ, we welcome your presence, oh God. May your Holy Spirit minister to us in a special way. In the name of Jesus Christ, for you are so faithful God. Mashakarabayando, Ribekete Ribazaya, Limashakataraba, Lebekete Ribazaya, Makatalabashayanda, Libokotarababoza, Leshekete Ribayanda. Tawala Baba wa neema, o Baba wa mbinguni, tunakualika, tunakupea nafasi Bwana, ili ukaweze kutawala, ili ukaweze kutamalaki, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa unatosha Bwana. In the mighty name of Jesus, you are worthy, dear Lord. You are an awesome God. In the name of Jesus, have your way, dear Father. Oh, Makatarabaya, Limeketerebashaya, Zakatalabashika, Riketeriba Zankaganda, Limakotorobo Zekerebanda, Rimashikatarababayanda, Makantelebozianda. Ninaomba nguvu zako Bwana zikaweze kufanya kazi adhuhuri ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, kwa kuwa wewe ni Mungu wa uwezo na unatawala na kutamalaki milele. Wewe ni Bwana wa mabwana milele, wewe ni mfalme milele, wewe ni Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, receive all the glory of God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Have your way today. Manifest your name and your glory. We honor you. We praise you. We love you, Lord. Oh, Shakaraba, Rimasangada, Lemesheketa, Ribazayana, Lishakataraba, Rimeketaraba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we honor you. Oh, Jesus, have your way. Have your way, Lord. Makataraba, Lishakataraba, Remeketereba, Lemashangagada, Makatarababoza, Rikatanamayando, Limashikayanda, Masekatarababosha, Reketereba Zayana. You are holy God. Mighty is your name. Oh, you are holy God. Oh, you are so good. Mashakarababose, Likatalabagandoroba, Limakaterebosada, Makalabashankalababo, Limakatarabasa. Yes, Lord, you are worthy. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unatawala Imanueli, kwa jina la Yesu. Oh, we give you all the glory.
Oh, we give you the honor. Oh, we magnify your name. In the name of Jesus. Have your way, dear Father. Oh, sheketereba, lima mayantereba, leshikeketereba, lima yanereba, makandana manda, ribo sikataraba. Asante Yesu. Asante Yesu. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Baba. Tunakupenda Baba. Oh, tunakupenda Emmanuel. Tunakuabudu Bwana. Tunakiri wema wako. Tunakiri nguvu zako. Jesus, have your way, dear Lord. Have your way, dear Lord. Manifest your name now. In the mighty name of Jesus. Oh, Shakagandalaba, Rimakatana Mazai, Liba Shakaraba, Limiketeriba. Unaponya sasa, unakomboa Bwana, unatembea Baba, kwa jina la Yesu. Oh Baba wa mbinguni, chukua usukani na ukatende mambo makuu na ukatawale Emanueli, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni Mungu wa kweli. In the name of Jesus. Mashangalabagada limakatarabayada rebezekerebalada limoshakataraba. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, you are able. Jesus, you are great. Jesus, you are wonderful. In the name of Jesus, we praise you, we honor you, and we give you the glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Majina yote, majina mazuri, majina mengi ni yako Bwana. Glory to Jesus. Hallelujah. Yeah. Majina yote, majina mazuri, majina safi ni yako Bwana.
Majina mazuri, majina safi ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina safi ni yako Bwana.
Vyote vinakutukuza.
Huu ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Vinainama, vinainuka.
Mbele zako Bwana vinainama, vinainuka, mbele zako Bwana. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi ambayo ametupea ya kuweza kushiriki katika ibada hii ya adhuhuri kwa jina la Yesu Kristo, na ninaamini ya kwamba u mzima na Bwana ni mwema katika maisha yako in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Ya karibu sana. Ninaamini ya kwamba utakuwa ni wakati wa kubarikiwa, utakuwa ni wakati ambapo Bwana atakutembelea ukiwa mahali popote ulipo, iwe uko katika gari unasafiri, uwe katika kwa nyumba yako, uwe katika biashara ama katika ofisi, mahali popote ulipo adhuhuri ya leo, ninaamini ya kwamba Bwana ako na neno kwa ajili ya kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba hii sauti na kufikia kwa njia iliyo sawa kwa jina la Yesu Kristo, na ninakuomba ukaweze kushare. Enda hapo kwa button ya share, just share kwa groups, share kwa timeline yako, share ili tukaweze kufikia watu wengi iwezekanavyo kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hapa ni katika kanisa la MCM Missions for Christ Ministries, Kivuti Church, Kivuti Family Church, and we thank God for this wonderful opportunity to share the word of God with you and with the whole world in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. I know many are watching, and I believe that somebody will be blessed, somebody will be healed, somebody will be touched by the power of God in the mighty name of Jesus Christ. Let me know where you are watching me from in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. I will be glad to hear your feedback.
Amen. In the name of Jesus Christ, because our God is so faithful. In the name of Jesus Christ, there is a number ambayo nimeweka hapo, pia unaweza kuitumia kuweza kuwasiliana nasi kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikajua unatazama ukiwa wapi adhuhuri ya leo kwa jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni atakubariki in the name of Jesus Christ. Najua wengi wanatazama wakiwa wagonjwa. Nataka kuhakikishia kwamba programu hii inapoisha utapokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Wengi wako chini, unasikia kwamba umepigika, hauna nguvu tena. I want to assure you in the Lord that God is going to touch your life in the mighty name of Jesus Christ. God is going to touch somebody's life through the preaching of this word and through the ministry of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Thank you for your prayers. Thank you for your support. And I thank God for each and every one of you in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. I would like to take some few minutes to share the word of God with you in the mighty name of the Lord. And I'm so glad, I'm so excited to have such an opportunity to share the word of God with somebody who is watching in the mighty name of Jesus Christ, because we know that the word of God is alive, is alive. The word of God is powerful. The Bible says that the word of God is powerful than the two-edged sword. Praise the name of the Lord. So as we hear the word of God today, God is going to do something great. God is going to do something new. In the mighty name of Jesus Christ, I just be there, receive the word of God by faith in the mighty name of the Lord. And I want to assure you that God is going to transform your life. God is going to change your life in the mighty name of the Lord Jesus Christ, because our God is a faithful God. Our God is a good God. The Bible says that our God is good and his mercies endure forever. The Bible says that every good and perfect gift comes from above. And therefore this afternoon, I want to declare the goodness of the Lord upon your life. I want to speak the blessings of the Lord upon you in the name of the Lord. We serve a miracle working God. You might going through hardships, and you might going through you are going through some hardships. I know that God is going to intervene, and you are going to see the salvation of God in the name of Jesus, even as we share the word of God this afternoon in the mighty name of Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Mashatala Baba. Rimasa. Makataraba. Lishakalaba. Zibarakada. Baba. Fadhili zako Baba ni za milele. Thank you, Jesus. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Amen, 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 amen. Asante sana. Ningependa kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Numbers. Numbers kwa Kiswahili ni Hesabu. Katika kitabu cha Numbers chapter number 13 from verse 17. Numbers 13 from verse 17. The Bible says, and Moses sent them to spy out the land of Canaan, and said unto them, Get you up this way southward, and go up into the mountain, and see the land, what it is, and the people that dwell therein, whether they be strong or weak, few or many. And what the land is that they dwell in, whether it be good or bad, and what cities they be that they dwell in, whether in tents or in strongholds. And what the land is, whether it be fat or lean, whether there be wood therein or not. And be ye of good courage, and bring of the fruit of the land. Now the time was the time of the first ripe grapes. Hallelujah. Verse 21. So they went up And searched the land from the wilderness of Zin unto Rehob, as men came to Hamath. And they ascended by the south and came unto Hebron, where Ahiman, Sheshai, and Talmai, the children of Anak were. And Hebron was built 7 years before Zoan in Egypt. And they came unto the brook of Eshcol, and cut down from thence a branch with one cluster of grapes. And they bare it between two upon a staff. And they brought of the pomegranates and of the figs. And the place was called the brook Eshcol, because the cluster of grapes which the children of Israel cut down from thence. Praise the name of the Lord. Verse 25. And they returned from searching of the land after 40 days. And they went and came to Moses and to Aaron and to all the congregation of the children of Israel, and to the wilderness of Paran, to Kadesh, and brought back word unto them, and unto all the congregation, and shewed them the fruit of the land. And they told him and said, We came unto the land whither thou sentest us, and surely it floweth with milk and honey, and this is the fruit of it. Nevertheless, the people be strong that dwell in the land, and the cities are walled and very great. And moreover, we saw the children of Anak there. The Amalekites dwell in the land of the south, and the Hittites, and the Jebusites, and the Amorites dwell in the mountains, and the Canaanites dwell by the sea and by the coast of Jordan. And Caleb stilled the people before Moses and said, Let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. But the men that went up with him said, We be not able to go up against the people, for they are stronger than we. And they brought up an evil report of the land, which they had searched unto the children of Israel, saying, The land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof. And all the people that we saw in it are men of a great stature. And there we saw the giant, the sons of Anak, which came come of the giants. And we were in our sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Praise the name of the Lord. And all the congregation lifted, chapter 14 verse 1. And all the congregation lifted up their voice and cried, and the people wept that night. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Baba wa mbinguni, ni asante kwa sababu ya neno lako. Nena na watu wako adhuhuri ya leo kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, na ni katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen. Praise the name of the Lord. So ningependa kushiriki neno la Mungu kwa dakika chache kwa jina la Yesu, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Tumesoma mahali ambapo wana wa Israeli waliweza kwenda na walikuwa na safarini wakielekea katika nchi ya ahadi kutoka nchi ya Misri, kutoka nchi ya Egypt. Praise the name of the Lord. Na wakafika mahali ambapo Musa alituma spies, alituma wapelelezi waende wakapeleleze ile nchi ambayo walikuwa waende, na akawapea masharti na akachagua watu 12 ambao walikuwa waende kupeleleza, kuangalia ile nchi ambayo walikuwa wanaelekea. Praise the name of the Lord. Na Musa akawapea masharti, akawaambia waende waangalie vile ile nchi ilivyo, wakaangalie kama ni nchi nzuri, wakaangalie watu wanaokaa huko wanakaaje, wakaangalie kama ni nchi iliyo na matunda ama aina, wakaangalie iko na imezingirwa aje. Praise the name of the Lord. Na ili wakawajue vile ambavyo wataingia. Unajua Musa ndiye alikuwa kiongozi, kwa hivyo ilibidi atume watu ndio ajue jinsi ya kuingia katika ile nchi na vile ambavyo ataweza kujipanga na kuwapanga wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia imesema ya kwamba wote wale wapelelezi waliondoka na kwenda katika ile nchi na wakazunguka wakiangalia, na Biblia inasema ya kwamba hata walichukua matunda ya mji ule, ya nchi ile, na wakarudi nayo. Lakini sasa waliporudi, ripoti ilikuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale ambao walikuja na ripoti ambayo haikuwa ya kutia moyo, ambayo haikuwa ya kutia nguvu.
Wengi walikuja na ile ripoti ambayo ni ya kuvunja moyo, ambayo si nzuri. Praise the name of the Lord. Kwa sababu walipoenda na kuona vile hali ilivyo, walirudi na wakakuja kupeana ripoti. Wale 10 walikuja na ripoti ambayo ilikuwa ni ya kutia wasiwasi, ilikuwa ni ya kuvunja moyo, ilikuwa ni ya kutia uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu waliwaambia Waisraeli ya kwamba ile nchi hatuwezi tukaiingia. Praise the name of the Lord. Hatuwezi tukaingia kwa sababu ni nchi ambayo iko na watu ambao ni wakubwa, ni nchi ambayo iko na watu ambao ni majitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo wakakuja na ripoti ya kudiscourage. Haleluya. Mtazamaji ambaye unatazama mpendwa, sijui ni ripoti gani ambayo umepokea kwa maisha yako. Kuna watu ambao wanakuja kuleta ripoti ambayo si nzuri, kuleta ripoti ambayo si ya kupendeza, si ya kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanakuambia kwamba haiwezekani, hauwezi ukaenda popote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wa watu walikuja na ripoti ambayo haikuwa ya imani. Hallelujah. Anything in your life ambayo inakuja kukutia hofu, kukutia uoga, kukutia wasiwasi, haitokani na Mungu, kwa sababu Mungu anataka imani. Praise the name of the Lord. The truth of the matter is, the reality is ya kwamba katika nchi hii ni kweli watu walikuwa ni kama majitu watu, kwa sababu tumesikia kwamba wana wa Anaki walikuwa wanaishi mle. Praise the name of the Lord. Lakini safari ya imani, safari ya mbinguni, safari ambayo unahusisha Mungu ni safari ambayo tunatembea katika imani. Praise the name of the Lord. Tunaona wao wawili Joshua and Caleb walileta ripoti ambayo ni ya kupendeza, walileta ripoti ambayo ni ya imani. Unaona Caleb akiwaambia kwamba, akinyamazisha watu, akatuliza watu, akawaambia let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hii ni ripoti ambayo ni nzuri ya kwamba twende, haleluya, twende mara moja, tujishikie na kwa kweli tutashinda. Kuna mambo ambayo yako mbele yako na unaangalia, kuna sauti inakwambia kwamba hautafaulu, kuna sauti inakwambia kwamba hutaweza. Nimekuja na ripoti nzuri adhuhuri ya leo mahali popote ulipo, ya kwamba unaweza, utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile nchi kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanaonekana magumu. Katika ile nchi kulikuwa na ukuta mkubwa. Katika ile nchi kulikuwa na watu wakubwa. Lakini Biblia imesema ya kwamba Caleb aliwaambia ya kwamba tunaweza. Nimekuja adhuhuri ya leo mahali popote ulipo kukuambia kwamba it is possible with God. It is possible in the mighty name of Jesus Christ. The Bible says with men it is impossible, but with God it is possible. Jambo lolote lile ambalo umemuhusisha Mungu, jambo lolote lile ambalo umepea Mungu nafasi akaweze kuingilia, ninataka kukuambia kwamba inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. You know, faith is opposite of fear. Praise the name of the Lord. Where the fear is in operation, where the person is operating out of fear, amen, there is no faith. Hakuna imani pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahali ambapo ni pana imani, hakuna uoga. Kunaweza kuwa na majitu mbele yako, kunaweza kuwa na mambo magumu mbele yako. Oh my God, praise the name of the Lord. Lakini nimekuja kukuambia kwamba it is possible in the name of Jesus Christ for you to overcome that situation in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kuna watu wamekupea ripoti mbaya ya kwamba hautapona. Kuna watu wamekupea ripoti mbaya ya kwamba hautafaulu. Sikiza habari njema, habari ya Mungu inasema ya kwamba utafanikiwa, inasema ya kwamba utapona, inasema ya kwamba umebarikiwa in the name of Jesus Christ. Ni wewe utachagua utaamini ripoti gani. Praise the name of the Lord. Utasikia sauti zingine ama utasikia sauti ya Mungu? Utasikia sauti za watu ama utasikia sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu inakuambia kwamba inawezekana.
Unaweza kupita mahali ambapo wengine hawakuweza kupita. Unaweza kupata mambo makubwa in the mighty name of Jesus Christ. Whatever, chochote kile ambacho Mungu amekuahidia, chochote kile ambacho Mungu amesema ni chako. Oh my God, haijalishi upinzani uliopo, haijalishi ni akina nani ambao wanapingana na wewe, nataka kuhakikishia katika Bwana ya kwamba inawezekana. Yes, it is possible in the mighty name of Jesus Christ. Can I hear a big amen? Praise the name of the Lord. Unajua shetani anatuletea uoga. Anataka tuone kama hatutaweza, hatutafaulu, hatutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Analeta upinzani kila mahali, analeta vikwazo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie kwa macho ya nje, wacha ukaangalie kwa imani. The Bible says that we walk by faith and not by sight. Praise the name of the Lord. Sijui hali ambayo inakuzunguka inakaaje, sijui watu wanaokuzunguka wanakaaje, sijui background yako iko aje, lakini nimekuja na ripoti nzuri ya kwamba kupitia neno la Bwana na kuwapitia Mungu, it is possible, inawezekana in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Rise up and walk in the mighty name of the Lord. Amka na uanze kutembea, amka na uanze kufanya kazi in the mighty name of the Lord, because utafaulu in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. It is about faith, kutembea katika imani. Amen. Kujua mahali pako katika Mungu, kujua kile unapaswa kuenenda. Haleluya. Usijali na ripoti zingine, wengine watakuja na ripoti za kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haleluya, anza kujiona vile ambavyo Mungu anakuona. Tunaona hawa ambao walikuja na ripoti mbaya, vile waliwaambia kwamba tulijiona kama panzi, tulijiona kama panzi machoni pao. Praise the name of the Lord. Usijione duni. Wewe uko na mkuu. The greater is he who is in you than he that is in the world. Can I hear a big amen? Praise the name of the Lord. You can overcome. Unaweza kushinda, unaweza kufaulu kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kunaye Mungu ambaye atakuwezesha, kunaye Mungu ambaye atakupa nguvu, Mungu ambaye alikuita. Oh my God, praise the name of the Lord. Mungu aliwaita wana wa Israeli na akawaindi nchi. Praise the name of the Lord. Na akawatoa, akatuma Musa, akawatoa katika nchi ya Misri. Mungu huyo huyo ambaye aliwatuma, ambaye aliwaita, alijua mahali ambapo wanaenda, alijua ni akina nani watakuta, alijua vile hiyo nchi ilivyo, na alijua ya kwamba atawapatia hiyo nchi. Praise the name of the Lord. It's about faith, believing in God regardless of how circumstances the situation is. In the mighty name of the Lord, just trust upon the Lord in the mighty name of Jesus Christ. Oh my God, in the name of the Lord, praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui ni hali gani ambayo uko ndani yake ambayo unaona kwamba tumaini liko karibu kufika mwisho. Oh my God, usikufe moyo, endelea kutumainia Mungu, endelea kungojea Mungu in the name of Jesus Christ. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana. Mungu anaenda kukupea kile ambacho ameahidi atakupea. Mungu anaenda kukufikisha iwapo uko na uhusiano mzuri na Mungu, iwapo unatembea na yeye. Oh my God, praise the name of the Lord. Iwapo umempea maisha yako akuongoze, akutawale, Mungu anaenda kukuongoza na unaenda kufikia hatima yako in the name of Jesus Christ of Nazareth. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Mashakataraba. Mungu anaenda kukuongoza. Mungu anaenda kutendea mema. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukutendea makuu. Mungu anaenda kukuponya kwa jina la Yesu Kristo. Oh, katika programu ya leo nataka kutangazia mtu ambaye anatazama, nguvu za Mungu zikakufikie in the name of Jesus. Oh, makataraba rimekesheketaraba limakozokotorobayana lishankataraba. Ninaomba neema ya kipekee kwa maisha yako in the name of Jesus. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord.
Fadhili zako Baba ni za milele. Baba yangu wewe, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba
Thank you, Jesus.
ni za milele.
Shakalababa. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Thank you. Oh, oh, we are here. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Do something today. Do something today. Father, do something today. Lishakata. Shalalala. Shileletaraba. Lizikireba. Thank you, Jesus. Shilelele. Shakatana mandorobas. Shalakataraba. Have your way. Have your way. Have your way. Hallelujah. Jesus. Jesus. Oh, you are holy God. Lasha. Zakalaba. Thank you, Jesus. Labda uko hapo unasikia hii sauti, ningependa kuomba pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Kunaye Mungu ambaye anaweza, kunaye Mungu mkuu, kunaye Mungu ambaye anatawala na kutamalaki. Mungu anaenda kuonekania leo. Mungu anaenda kutembelea siku ya leo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Shakarabayara. Jalabalandeleba. Sakataraba. Rashiketerebabos. Jesus. Wewe ni Mungu. Unaweza Baba. Ush. Bariki mtazamaji kwa jina la Yesu. Mponye Bwana. Bariki biashara yake. Bariki kazi yake. Kwa jina la Yesu Kristo. O Jehova, ninaomba nguvu zako zikamfikie leo. In the name of Jesus. O Shagalabayada. Rebo seketerebayada. Mtembelee Baba. Mtembelee Baba. Oh, ninaomba nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako mahali alipo. Oh Jehova, saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Lord. Oh Shakalabayanda. Rimako zekelebayanda. Lima shankalabayanda. Reboste kreboyanda. Leshankadama. Nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Kuna mwingine ambaye ni mgonjwa, ninatangaza leo nguvu za Mungu zinazoponya zikaweze kumfikia mahali alipo, in the name of Jesus. Healing, healing, healing in the name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana. Magonjwa ya kila aina unaponya, unaponya Bwana, unaponya Bwana, unaponya saratani, unaponya baba wa diabetes, unaponya kila aina ya ugonjwa kwa jina la Yesu. Ninaomba leo ya kwamba nguvu zako zikaweze kushukia mtazamaji wangu in the name of Jesus. Oh my God, makrobakataraba. Touch them, Lord. Touch them, Lord. Touch them now in the name of Jesus. Oh, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Jehovah, maana wewe ni mwaminifu. Maana wewe ni Mungu mkuu. Hallelujah. Jesus, have your way. Jesus, lama shakanda, libakataraba, rebeketereba. Thank you, Father. Thank you, Father. Natangaza baraka zako, baraka zako, baraka zako, baraka zako, baraka zako kwa jina la Yesu. Oh Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. You are holy. Bless their businesses. Bariki kazi zao Bwana. Bariki Baba. I pray for special anointing. Oh my God, in the name of Jesus upon them, and a special grace, oh God, upon them, in the name of Jesus. For you are a faithful God. Mashankalabayana. Power, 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 in the name of Jesus Christ. We honor you. We honor you. We give you all the glory. We give you all the praise. We give you all the honor. In the name of Jesus. Oh Shakalaba, Rima Santaraba, Risheketereba, Lamayanderebo, Libasakatara. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Praise the Lord. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea wakitazama. Mungu awabariki na watendee mema. Ninaamini kwamba unaendelea ukibarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa kujua unatazama ukiwa wapi na hii sauti inakufikia nje upande huo ulipo kwa jina la Yesu. Pia ningekuomba uweze kuendelea kushare, share, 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 share ili tuweze kufikia wengi in the name of Jesus. The world needs the word of God. The world needs this word in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kindly, I request you to share this live broadcast in the name of Jesus. And I believe God is going to bless you in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Pia ningependa kukuomba ya kwamba you can support us with your finances in the name of Jesus Christ willingly, for God to bless you in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. You can use the number that I have written there in the name of Jesus, and I believe God is going to bless you mightily in the name of the Lord Jesus Christ. Every shilling that you give inaenda kwa kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu kwa jina la Yesu, na naamini ya kwamba inawezekana na itawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. I know many are watching wakiwa hapa Kenya, wengine wanatazama wakiwa pande za Lebanon, Iraq, ya wengi wanawatch wakiwa Dubai, USA, hali Europe, maeneo yote ya dunia. I know many are watching. Najua wengi wanatazama. Kindly continue following us and what we are doing here in the name of Jesus Christ, and I believe God is going to bless you. These pages is an altar, ni madhabahu ambayo tumeinua Mungu katika mitandao ili wengi wakaweze kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tu kujua uko wapi. Ningependa kujua unatushika aje, unatupata aje ukiwa huko ulipo kwa jina la Yesu Kristo. And I believe God is going to bless you mightily in the name of Jesus. Hallelujah. Ninaamini kwamba tutaendelea kuwa na wakati mzuri na mwingi katika mitandao, katika ukurasa huu wa MCM Kifote Family Church. Kiendelea kushare our events, share our posts. Amen. Wache tukaweza kufikia wengi, kwa sababu hiyo ndio kusudi la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Praise the Lord. So may the Lord bless you mightily. Nimefurahia sana kuwa pamoja na wewe. Tutakuwa tunawaletea program kama hizi na tutakuwa tunawaletea wahubiri mbalimbali ambao watakuwa wanakuja na kubariki maisha yako kwa njia ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. So may God bless you in the name of Jesus. Amen, amen. God bless you.